Kwa hiyo siku ya leo hatujaja kutekeleza kila ahadi kwa sababu hapa kuna machinga na wenyewe wanasubiri. Kwa hiyo tuendelee kuvuta subira, lakini wakati tukivuta hiyo subira, basi yale ambayo yanakuwa tayari basi tunayakamilisha. Siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kuwakabidhi vifaa kina mamalishe kwa ajili ya kulinda nguo zao, lakini pia kukaa katika hali ya usafi. Kwa hiyo watakabidhiwa apron 200 siku ya leo. Lakini pia tulipokuja kwenye kukabidhi zile jezi kwa ajili ya maafisa usafirishaji, tulisomewa taarifa ndefu na changamoto nyingi. Mojawapo ambayo mwenyekiti aliisisitiza sana ni ya watu kupata taarifa mbalimbali, kuweza kushirikiana, kukaa pamoja, basi tuweze kupata TV hapa ya kuweza kuangalia. Kwa hiyo siku ya leo tumeleta pia TV ambayo tutaikabidhi. Kwa hiyo kwa ajili ya kuokoa muda tutakachokifanya, kwa sababu mamalishe wengine bado wanaendelea kuwahudumia maafisa wengine huko na wasafiri, tutawakabidhi hao walioko hapa kwa mfano, halafu ofisi itafanya utaratibu wa kila mamalishe aliyoko hapa stendi kuu apate hiki kitendea kazi. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo hapa wale watakaogawiwa watagawiwa kwa mfano, halafu watatengeneza utaratibu mzuri wa kugawa ili kila mmoja anayestahili apate. Tumekubaliana, eh? Kwa hiyo tutakabidhi jumla ya hizi apron 200, na kama mnavyoona ni nyeupe kuashiria kina mamalishe wako vizuri sana, ni watu wanaopenda usafi na kwa kweli wanajitahidi. Lakini pia tutakabidhi TV. Kwa hiyo vyote viwili tutavifanya sasa hivi. Alafu mwenyekiti yeye alishasema yuko tayari, wao watanunua kingamuzi. Sasa sijajua ni kingamuzi gani, lakini watanunua kingamuzi. Siku nyingine tukija hapa basi tutakuwa tunaona mambo mazito, hasa ukizingatia kijana wetu Mbwana Samatta anacheza huko Aston Villa. Wangapi wanajua Mbwana Samatta yuko Aston Villa? Kwa hiyo tutakuwa tunamwangalizia hapa. Kwa hiyo bosi wetu mwenyekiti utununulie kingamuzi ambayo tutakuwa tunaweza kumuona Mbwana Samatta hapa akiwa anacheza Ulaya. Asante sana. Lakini hilo mwenyekiti ni muhimu kwa sababu hata sisi hapa stendi tuna timu zetu na juzi juzi tumemaliza ligi. Kwa hiyo tukimwona Mbwana Samatta tunajua kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo na sisi tunaweza kufanya bidii na pengine Samatta akatuvuta kwenye zile timu nyingine kule Ulaya. Kwa hiyo niko tayari sasa kwa ajili ya kukabidhi apron 200 lakini pia na TV. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mimi naitwa Ruth Hirji, ni mama lishe stendi kuu. Tunatoa shukrani sana kwa Mheshimiwa Tulia Ackson kwa msaada wake anaojitolea hapa stendi kuu kwa kuwasaidia watu tofauti, si vijana, si wazee, hata TV katuletea na kina mama lishe ametusaidia apron nzuri ambazo hazijawahi kutokea stendi.